Sikiliza basi. Siku mbili hizi hizi, yani SEMI wiki haiishi anaingia hapa. Kabisa. Upo hapo? Cha kufurahisha, SEMI alichosema, amesisitiza msimamo wake ni ule ule wa nadhiri aliyoiweka. Upo hapo? Cha kufurahisha, SEMI alichosema, amesisitiza msimamo wake ni ule ule wa nadhiri aliyoiweka. Sasa sikiliza, nisipoteze muda. Yaani mimi nikitoka hapa na wewe ufanye upesi ukamwambie mzazi mwenzio, baada ya siku mbili hizi, yani kuna ugeni unamwijia wa posa. Uko hapo? Ndiyo.
Mimi nimekuja kukupa taarifa bwana. SEMI anairudia nadhiri yake, na hivi kesho wazazi wake wanakuja hapa kuja kutoa posa.
Sawa, hizo ni taarifa njema, lakini itabidi umwambie Masudi pamoja na dadake wawaite shangazi zao wote, wawaambie kwamba kutakuwa kuna kikao hapa nyumbani kwangu leo jioni.
Naona baada ya kipigo kikali sasa umeamua kuja na Arabia, eh? Si ndio? Hivi nyinyi wote mnanitafuta nini mimi? Mnanitaka nini hasa? Kwanza kaanza kuja huyo paka wako, kavunja pete yangu na mume wangu. Sijui unaiona. Iangalie. Pili, wewe pia umeona haitoshi, unakuja hapa unakuja kukaa belt na mume wangu. Unamtaka eh? Eh? Hivi nyinyi mnataka kunivunjia ndoa yangu? Mnataka kunivunjia ndoa yangu? Sikia nikwambie. Huyu Fuadi ni wa kwangu mimi. Sawa eh? Na kama ulikuwa na akili kwamba atarudi leo wala kesho, harudi. Huyu ni wa kwangu, harudi leo, kesho, kesho kutwa wala mtondogoo. Sijui kama unanielewa. Umenielewa mwana mama? Sio unakuja kuleta kisoso chako cha mapenzi mbele ya mume wangu. Haya. Fanya kwenda, naomba niachie sehemu, nataka nikae na mume wangu nipumzike naye, niachie nafasi. Bibi we, fanya kunipa nafasi, nataka nipumzike na mume wangu nini? Halafu mwana mama, naomba nisikilize. Naongea nikiwa kama mama mtawala wa hii nyumba. Hii nyumba ni ya kwangu mimi, sio choo cha public. Uingie ujisikiavyo, utoke utakavyo. Naomba siku nyingine ukija hapa utoe taarifa, nikuruhusu mimi ndo uingie hapa. Sio kama unanielewa. Pelekea salamu mpaka wako. Sitaki mnitawale. Fanya kwenda kule, usinitie sura chako cha huruma hapa. Na wewe nini? Nini unanitizama? Eh? Fuadi, nilishakwambia yule mwanamke wako simtaki hapa nyumbani kwangu. Kama nataka kuongea masuala ya kimapenzi kule katafuteni sehemu. Sitaki, yani sitaki nyumba yangu mnichafulie. Umenielewa?
Sio hivyo mke wangu.
Fuadi, sikiliza, sitaki kulembwa. Naomba uniambie yule mwanamke kafuata nini hapa? Mmekaa zero distance mnaongea nini mnaongea?
Alikuwa kaleta taarifa hapa kwamba familia kina SEMI itakuja hapa kesho kuja kutoa posa.
Eh? Kwa ajili ya kupata kila linalojiri, tafadhali subscribe katika chaneli yetu na ubonyeze link inayojitokeza ili kufurahia video zaidi.